WanawakeLive.
Mambo vipi mdau wangu wa harakati zangu za kutetea haki za wanawake na maendeleo ya wanawake? Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kwenye video hii nina mambo makubwa mawili. La kwanza ni workshop ya wadada ambayo nimeiandaa hapo kesho tarehe 14, na niliomba kama unataka dada wako aje uweze kumfanyia usajili mapema. Lengo ni kujua tuna wadada wangapi ili pale tuweze kufanya logistic vizuri. Na lengo la workshop hii ni kwa ajili ya kuwakumbusha wadada majukumu yao. Mimi nawajua wadada wa kazi. Dada wa kazi nyumbani ukiwa naye ukimuelekeza jambo anaona unamuonea, anaona kama unamnyanyasa, anaanza kununa, anaweza kuaga. Kaja tu umemsema kidogo, unakuja unasikia mama, nimepigiwa simu kuna mgonjwa au nimefiwa, naondoka. Kumbe ni kisirani tu, ni kile kiburi, hataki kusemwa. Hataki kusemwa yeye ni nani? Kwa nini asisemwe? Kwa nini asielekezwe wakati hapo yuko kazini? We mwenyewe ofisini kwako bosi wako anakuelekeza. Sasa yeye ni nani asielekezwe na hapo yupo kazini? Kwa hiyo tumeona tuanzishe hizi workshop ambazo zitakuwa zinawakumbusha wajibu na majukumu yao, na wakikumbushwa na watu baki ambao sisi tunaichukulia hii kama ni professional kazi. Yaani tunawaambia wao hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Kwa yule ambaye anataka dada yake akae kwenye mstari, hii ndio sehemu ya kumleta dada, kwa sababu tutamfunda, tutamwelekeza kwamba hiyo ni kazi. Ukisema, ukielekezwa, hutaki kununa wala hutaki kususa. Unatakiwa ujue namna ambavyo utaweza kuendelea kujifunza, na yale makosa unayopenda kufanya unaambiwa leo, kesho, kesho kutwa. Kwa nini kila siku unaambiwa jambo hilo hilo? Kwa hiyo ni workshop ambayo itamfanya dada aweze kurudi kwenye mstari na kuendelea kuchapa kazi, kwa sababu pia tunataka wapambanaji. Yaani kwetu sisi tuna play part yetu vizuri sana. Hata wale ambao wamechukua wadada kwetu wanajua mikataba yetu imesimama kwamba dada unatakiwa ukapambane. Tunataka wapambanaji. Kwa hiyo ukiona dada anafanya tofauti, sisi hatuhusiki, kwa sababu huyo ni mtu tu ambaye ni tabia yake huko alikokulia. Na pia unajua Watanzania wengi tuna asili ya uvivu. Kwa hiyo dada akiwa mvivu anasingizia vitu mbalimbali tu. Lakini kupitia workshop zetu tutakuwa tunawashape ili waweze kupambana na kazi zao vizuri. Kwa hiyo kama unataka umlete dada, karibu sana, muandikishe, piga namba yetu ya simu ili uweze kuwasiliana na wafanyakazi wenzangu ambao tunashirikiana kwenye hili. Umsajili dada. Kesho tunaifanyia pale maeneo ya Oysterbay, the Green Sports Park. Na hili ni eneo ambalo lina michezo mingi, kwa sababu mimi mwenyewe nitaenda na watoto wangu. Naamini kuna wamama wengine labda wanaweza kutaka kuja na wanakuja na watoto kwa sababu ni weekend, ni Jumamosi, ili dada aweze kupata hayo mawili matatu, basi watoto watakuwa wanaendelea na michezo. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri sana. Hata mimi najua watoto wangu wakifika watafurahi, maana wanapenda michezo. Kwa hiyo basi muandikishe dada ili aweze kuja. Jaribu tena. Unaweza kuta una dada ana kisirani, dada amekufika hapa, lakini kwa sababu kuna uhaba wa wadada mnaenda naye hivyo hivyo. Mlete, jaribu kumleta kwenye workshop uone. Mimi dhamira yangu na nia yangu ni kuona wadada wanaimarika katika maeneo yao ya kazi. Ninaposikia wadada wana drop kitu kidogo tu kaelekezwa, kaondoka, kanuna, kasusa, mimi huwa inanisumbua sana moyoni mwangu. Kwa hiyo nia yangu ni njema, mlete dada nimsaidie kupitia Wadada Center yetu, tuone tufanye kadiri tunavyoweza kuwafanya wadada waweze kubaki makazini, na sio tu kubaki, wawe na msaada, wawe wanatija. Sio mtu anabaki lakini visirani ndo visirani, yani unaelewa, ubabe ubabe, haelekezeki, hatumiki, yani basi tu ile mradi. Dada anatakiwa unatumwa, unaenda kwa heshima, kwa adabu katika eneo lako la kazi. Hivyo ndivyo watu wanavyoishi. Hilo ni la kwanza. La pili ni masuala ya uviko 19. Jamani, mambo hali ni mbaya. Sijui kama wenzangu mnaona, hali ni mbaya. Mimi kila nikitazama tanzia, tanzia. Mbaya zaidi sasa hivi tumeanza kuwa na tanzia ya familia. Tunamzika baba, tunamzika mama. Wanakufa siku hii au wanapishana kidogo, lakini tanzia zimekuwa nyingi ndugu zanguni. Uviko 19 it's real. COVID-19 ipo.
Ndugu zangu, tuchukue tahadhari zote. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa hivi tumekalia maneno maneno, kila mtu anapiga maneno yake anavyojua yeye, lakini mimi ushauri wangu, pata taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nimepokea chanjo juzi na nilishia na wewe, lakini ni baada ya kujiridhisha. Sikuambiwa nenda kachanje, na ninashukuru Mungu na nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, ameleta chanjo kwa hiari. Kwa hiyo sikuambiwa Joyce nenda kachanje, isipokuwa kwa sababu najali afya yangu na ninavyoona hali ilivyo mbaya, nikasema hapana, afya yangu ni jukumu langu, afya yangu ndo mtaji wangu, afya yangu kwanza. Kwa hiyo ninachokushauri, jiridhishe. Kama una maswali, nimejitolea. Kama una maswali ambayo yanakutatiza, wataalamu wetu tuendelee kuwaamini. Wametuletea vitu vingi sana. Kama wangekuwa na nia mbaya na taifa hili, basi wangekuwaga washatumaliza. Na haiwezekani wataalamu wote akili yao iwe moja wakubali kutuletea sumu, kutuletea kitu ambacho kitamaliza taifa. Haiwezekani. Na sio tu wataalamu wetu wa Tanzania, Shirika la Afya Duniani hawawezi kudestroy dunia. Hicho ndio kitu ambacho nakiamini. Nachoamini, Mungu alivyoumba hii dunia aliwapa wanadamu maarifa ya kukabiliana na kila changamoto. Ndio maana surua ilivyokuja kukawa chanjo ya surua. Sijui kulivyokuja matatizo mbalimbali, hata ukimwi wenyewe umepata dawa zile za kupooza ambazo najua watu wengi wanaendelea kuzitumia. Kwa nini hawakuziacha? Au hizo chanjo nyingine. Kwa hiyo tusitake sasa hivi kujifanya wajuaji sana wakati COVID inatusumbua na tumeletewa chanjo na tunaikataa. Nachoshauri, tutafute maarifa kwa wataalamu wetu. Hivyo basi, mimi ni balozi wa chanjo ya Uviko 19. Kazi yangu mimi ni kukusaidia wewe kupata majibu ya maswali ulionayo. Kwa hiyo unaweza ukauliza maswali yako kwenye peji yangu, unaweza ukaniuliza kupitia WhatsApp, unaweza ukaniuliza na WhatsApp namba ambayo unaweza kunipata nayo iko kwenye peji zetu zote, WanawakeLive, Joyce Kiria Superwoman, kwenye Wadada Center, kwenye peji yetu ya haki za wanawake. Ile namba ukija WhatsApp unanipata direct. Kama una maswali nitumie pale. Mimi kazi yangu ni kukutafutia wataalamu wa afya, kukukutanisha nao, watoe majibu ya maswali ulionayo. Utakapojiridhisha, basi utachukua hatua ya kwenda kupokea chanjo ili uweze kupunguza riski za kusumbuliwa na huo uviko na pengine usiweze kupona kama utakuwa hujachanja. Na hapa naomba nitoe tahadhari kwamba kumekuwa na taarifa nyingi sana za uongo, na mojawapo ni ya jana ambayo mimi nilikuwepo na nilishuhudia kwa macho yangu, lakini nilishangaa nilichokuja kukikuta mtandaoni. Nilipata bahati na heshima ya kualikwa kwenye kongamano la Uviko 19 ambalo liliandaliwa na Tanzania Health Summit wakishirikiana na Wizara ya Afya. Sasa kwenye lile kongamano mmoja wa wazungumzaji alikuwa amealikwa, alikuwa na tatizo la sukari. Kwa hiyo wakati amepanda pale mbele, ile hali ya sukari kushuka ikamtokea, kwa hiyo akaanza kutetemeka, na baadaye wataalamu wa afya waligundua, wakamkalisha, wakampa huduma ya kwanza, akapewa vitu vya sukari sukari, chakula, akarudi akaendelea vizuri. Nilichokuja kukiona mtandaoni ni kwamba eti alichanjwa ndio hali ile ikamtokea. Pale hatukuwa na zoezi la kuchanja, pale tulienda tu kwa ajili ya kupokea elimu kutoka kwa wataalamu wetu mbalimbali. Kulikuwa na maprofesa na wataalamu wote wa afya, si ndio? Tumeenda kupewa elimu wadau mbalimbali ili tuweze na sisi kuendelea kutoa elimu hiyo kwa jamii. Kwa hiyo kilichonisikitisha na ambacho nataka nikusisitize ni kwamba sio kila unachokiona mtandaoni ni cha ukweli. Hili ninalokueleza mimi nimelishuhudia kwamba yule kaka alikuwa na tatizo la sukari, na yeye mwenyewe amerekodi video anasema ni miongoni mwa wale ambao hawajachanja, licha ya kwamba yeye yuko chuo kikuu Na yuko kwenye idara ya mambo ya afya, lakini hajachukua hatua ya kuchanja kwa sababu pengine hajapata elimu ya kutosha, na ni haki yake kwa sababu chanjo ni hiari. Kwa hiyo kaka yeye sasa baada ya taarifa zile zimevuma, ametoa klipu yake ambayo pia nimeiposti kwamba hata chanjo yenyewe hajapokea. Kwa hiyo kama ni kuchanja ni baada ya kupata hiyo elimu kutoka kwenye mdahalo wa jana. Umeona namna ambavyo taarifa za mitandaoni nyingi ni za uongo. Hivyo basi, mimi ushauri wangu, sio kila taarifa unaipokea. Ongea na wataalamu wa afya. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, kaa chini, tafuta maarifa sahihi, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kweli ukiangalia hali ya hewa ya sasa hivi tunaangamia. Why? Kwa sababu tumekosa maarifa na pengine hatuyataki. Tunaletewa maarifa hatuyataki. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kupata haya maarifa. Mimi nimejitoa kuhakikisha kwamba ninakusaidia maswali ulionayo na watafuta wataalamu ambao wataweza kukupatia majibu ili uweze kupata amani unapoenda kupokea chanjo, uwe hauna tena maswali wala huna wasiwasi wowote. Na kuanzia sasa nashukuru sana Waziri wa Afya ameweza kuniteua kama balozi wa chanjo ya Uviko 19. Kazi yangu mimi ikiwa ni kukuletea wewe elimu kupitia kwa wataalam. Kwa hiyo kama una maswali, una wasiwasi, niandikie. Mimi nitafanya kwa ajili yako. Nitakutafutia majibu kutoka kwa wataalam. Utawaona hapa wale ambao wamethibitishwa na Wizara ya Afya waweze kukupa majibu. Kwa hiyo ni hayo tu. Vinginevyo kazi iendelee, tuendelee kuchukua tahadhari zote ambazo tunaelekezwa na wataalamu wetu wa afya.
WanawakeLive.